Hukumu ya kesi ya Jumuiya ya Maimamu Zanzibar JUMAZA dhidi ya Bodi ya Udhibiti wa Vileo Zanzibar ya kutoa vibali kwa kampuni za kuingiza pombe zaidi ya tatu kinyume na sheria imekwama kutolewa hukumu leo kutokana na kuchelewa kukamilika kuandikwa mpaka ifikapo Juni 7 mwaka huu. Akitoa uamuzi huo, Jaji Rabia Hussein Mohamed amesema hukumu ya kesi hiyo sasa itatolewa Juni 7 baada ya pande zote mbili kukamilisha kuzisikiliza na kubakia kazi ya kuandika uamuzi wa kesi hiyo. Kwa upande wake, Omar Sheikh Omar anayewakilisha Jumuiya ya Maimamu Zanzibar JUMAZA amesema wanakubaliana na uamuzi wa Jaji Rabia kwa sababu ni mara ya kwanza tangu kuongeza muda wa kukamilisha kuandika hukumu tangu kufunguliwa kesi hiyo namba 3 ya mwaka 2021.
Ilikuwa ni tupate uamuzi mdogo, ruling, na kwa bahati nzuri mheshimiwa ameghairisha shauri hili hadi tarehe 7 mwezi wa 6, kwa maana wiki ijayo Jumatatu, na hii ni kutokana inaweza kuwa pengine hajamaliza kuliandika, sababu unajua reference lazima utafute zaidi ili upatikane uamuzi mzuri unaofaa. Kuna fuatwa sheria ambayo imetungwa ya bodi ya vileo juu ya uingizwaji wa vileo ambao sheria inasema ni kampuni tatu na sasa hivi zishakuwa zaidi ya 10, na vile vile pia swala zima la umbali wa mita 1000 ama kilomita 1 ya uwepo wa mabaa na magesti ambayo ni mbali na nyumba za watu ama nyumba za ibada na vinginevyo. Tunachokidai sisi ni kuona sheria ifuatwe iliyotungwa.
Akizungumzia uamuzi huo, katibu mtendaji wa JUMAZA Mohamed Ali Amor amesema muhimu haki kutendeka katika kesi hiyo kwa maslahi ya umma katika kulinda maadili na utamaduni wa Zanzibar. Jumuiya ya Maimamu inadai bodi ya vileo Zanzibar imetoa leseni kwa kampuni zaidi ya tatu kuingiza vileo kinyume na kifungu cha namba 33(1) pamoja na kutoa leseni za bana bila ya kuzingatia masharti ya kifungu cha 21(k). Baa ziwe na umbali wa mita 1000 kutoka maeneo ya huduma za jamii kama shule, nyumba za ibada, hospitali na madrasa. Thuwaibali, Zenj TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.